Pia ananisukuma, eh? Yani sijui anataka aje Baba Steve. Hakuna wakati atataka kukaa chini na mimi tuelewane. Sasa sijui shida iko wapi. Sasa ukisukuma mtoto unamsukuma mtoto mpaka ilifika mahali Badmalo aliuliza baba yake, sasa juu unalalanga huku nje, mbona unalalanga huko nje unaacha mamangu hapa? Hiyo swali haikuwa mbaya kwa mtoto kuuliza, na hakuna mahali sisi hukaa na Steve kujadiliana kuhusu baba yake, hakuna. Mnafaa mkumbuke kuwa tangu Baba Steve not Baba Steve, tangu Badmalo atoke Qatar, Badmalo hajawahi kanyanga kwa nyumba. Ile siku alienda kudunga Shanice, hiyo siku ndiyo alikuja na nilishtuka. Hiyo ni kitu moja mnafaa kujua. Mimi hakuna mahali tushawahi kaa chini na Bati tukajadiliana, hakuna. Aki hakuna. Kwanza hata yeye mwenyewe ndiye anatakanga kunimaliza. Na ninajua anaongozwa na hizo mapepo. Hakuna kitu kingine kinaongoza huyo mtoto. So mimi bado niko mafichoni na naendelea tu kumuomba Mungu kwa sababu ninajua kila kitu itakuwa sawa. Mbele zake Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa sawa. Ingine inaendea Shanice. Shanice, kwa kweli wewe ndio ulituletea hizi shida zote. Sipendi kurudi nyuma kuongelelea hii maneno sana, lakini uliombewa na ukapona. Na okay, si ati uliombewa ukapona, uliombewa na ukabadilika. Sasa niliona unasema unataka kukuja kwa hii familia ya Baba Bati, tuone msimamo wetu kuhusu ile mali ya Bati ulienda nayo utairudisha vipi? Upande wangu kwa kweli mimi sioni mahali unakuja kwa familia yetu, kwa sababu familia kwa sasa haiko stable. Mimi mwenyewe niko mafichoni, Baba Steve ananitafuta, mliona kabisa Baba Steve ni kama ananitafuta na kisu. So mimi sioni haja ya ukuje kwa Baba Steve au nini ujidanganye uanze nini kutafuta tafuta Badmalo na hapo kando. Mimi ile kitu ningekushauri tu kutoka hapo kitambo, nilikwambia vile uliombewa uendelee na maisha yako, uendelee na kumuomba Mungu. Hata nafurahia kuna siku moja tulipatana kwa kanisa ukikuja kwa maombi, na mimi pia nilikuwa naenda kwa maombi. Nilifurahi kwa sababu sikuamini ni wewe Shanice. Kwa hivyo mimi ningependa tu Shanice uendelee na maisha yako, uendelee unakwenda kwa kanisa, kwa sababu hii kuombewa sio tu mara moja, ni kuendelea kuendelea na kuendelea ndio uweze kuwa free kabisa. Na hii familia ya Baba Steve uachane nayo kabisa. Mi upande wangu ningeulizwa Shanice, mimi mambo ya pesa nilimaliza, na nisije nikakwaza mtoto wangu Bati kuhusu hii pesa. Ningeonelea wakati utapata kazi, kwa sasa Shanice ulituambia hauko kazi. Wakati utapata kazi Shanice, usimsahau Badmalo, usimsahau kabisa. Wewe vile utafanya, utaongea tu na mimi, kama kuna kitu kidogo uko nayo unanisambazia, na mimi nitakaa chini na Bati nimuongeleshe, nimwambie hii ndio kitu kidogo Shanice alipata na ndiye amekuletea. So mimi sioni haja ututafute. By the way, Shanice, kaa maisha yako, kaa mbali na hii familia, kaa mbali nayo kabisa. Mimi siwezi taka uumie tena, hapana. Sasa hii unaendelea vizuri, dawa unakunywa na ninaona una nini, uko tu sawa. Kwa hivyo mimi bado niko mafichoni na niko na shida mingi sana kwa sasa, kwa sababu yani niko tu na mambo mingi, kwa sababu hata watoto hawako shule, mahali wako wako nyumbani na wako shule. Mimi niko tu hivyo bila mnaniona, lakini najua mambo itakuwa mzuri juu mnaendelea na kuniombea, mnaendelea na kuninenea mambo mzuri. Hata kama Baba Steve bado hajaweza kukul na hajaweza, huyo ni wangu na ninamjua. Amenitesa kwa siku mingi sana. Kwa saa hii ananitafutia chenye anaweza fanya, hata pengine niondoke kwa hii dunia, lakini Mungu ni nani? Najua mambo yote itakuwa mzuri. Mtu hukosa na hakuna mtu msafi kwa hii dunia. Hakuna watakatifu, watakatifu wako huko juu mbinguni. Kila mtu ako tu na makosa yake kivyake, na si vizuri kurushia mtu mikono. Hata Baba Steve anaendelea na kukosa, lakini hataki kurudi chini na hataki kuomba msamaha. Mimi Ready kuomba mtu msamaha, mtu yeyote mwenye nimekosea, hata kama ni huyo Baba Steve, kwa sababu tunaishi kwa kukosoana na kuambiana pole na pia kwenda kuambia Mungu nimekosa na nimekosa sana, naomba unisamee. Kwa hivyo tusirushiane mikono na tusijaji. Ya hapa ni hapa duniani. Kulingana na vile tu mimi mwenyewe ninajua, ya hapa ni ya hapa duniani. Na wale ambao wanasema tunashirikiana na mtoto, hakuna mahali huwa tunakaa chini na Badi. Badi hata siwezi kubali kukaa na yeye kwa nyumba kwa sababu ninajua Badi ako possessed. Mimi nitakubali kukaa na yeye na nitamkaribisha mahali niko wakati nitaona ameombewa. Hivyo tu. Na kuna siku mimi nitaondoka tu kwa hiyo nyumba. Mali si kitu, mali ni kutafutwa, huwa inatafutwa. Yeye kama aliona atasettle na Ann, mimi sina pingamizi. Atasettle tu na mtu yeyote mwenye anataka, hata sio Ann peke yake, kuna wengine. Na hiyo yote nilikuwa najua, ni vile tu sikuwa nataka kuongea. Mi nimepitia mambo mingi sana, lakini Mungu ako tu na mimi. Kwa sasa bado sijapata simu, so communication kidogo iko na problem, lakini najua tu mambo itakuwa mzuri. Haria ĩikagio tiho ĩgũaga, najua Mungu tu atatenda. Asanteni kwa kuendelea kusimama nami na mnikumbuke kabisa. Mimi sipendelei sana kuongelelea mambo yetu ya familia kwa social media. Ni ile najaribu kuondokea, lakini Baba Steve ana force na ana force na okay, mi najua kujadiliana ni kutengeneza, lakini Baba Steve atakupigia kelele lakini hatengenezi. Sasa kuna haja gani tukae chini tuongee na yeye? Mimi sioni haja.